Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi, dada wa taifa. Dada wa taifa bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa taarifa moja nzito sana hapa inayomhusu mwanadada Aaliyah. Aaliyah Wasafi Refresh, kutoka Wasafi pale. Inasemekana kulingana na dada wa taifa, kwenye app yake kule mambo yamekuwa ni moto sana, mambo yametaradadi. Inasemekana Aaliyah amesaini mkataba EFM ya Majizo na anajitoa Wasafi za chini chini hizo kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Kaweza kutoa taarifa hiyo jamani, kwa wale wapenzi wa Refresh mnaopenda kumuona Aaliyah, huenda muda sio mrefu akaja kuonekana hayupo Wasafi, kwa msishtuke. Hiyo ni taarifa kutoka kwa madada Mange Kimambi kule kwenye app yake. Anakuambia amekuwekea story nzima, ameelezea chanzo ni kipi, nini iliyopelekea mpaka mdada huyu ameamua kujitoa. Na ukienda kwa Mange Kimambi kule unaikuta, lakini sisi pia tumeweza kuipata kidogo kisa sababu ambayo imepelekea mwanadada huyu kuweza kusemekana, yani inasemekana kasaini EFM, lakini hatuna uhakika 100% imetoka kwa Mange Kimambi. Na inasemekana kwamba kitu kikubwa sana kilichopelekea mdada huyu kukata tamaa kufanya kazi pale ni mambo ya mahusiano, mambo ya mapenzi. Kwa hiyo manake yeye silikuwa inasemekana kama anadate na Mondi, alafu tena Mondi kasemekana yuko na Zuchu. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kuonekana kapigwa chini na Mondi, na Mondi kamthamini na kamchukua Zuchu, kwa kimemuuma, akajisikia vibaya sana. Sio hivyo tu, ikasemekana pia na gari aliyokuwa amepewa na Mondi, tunakumbuka ilikuwa kipindi cha nyuma aliweza kupewa zawadi ya gari kama mfanyakazi bora vitu kama vile, lakini gari inasemekana kashanyang'anywa. Sasa kunyang'anywa kule ndo kunapelekea mdada huyu kuona kwamba sasa hivi hapendwi tena pale, kwa sababu zamani ndo alikuwepo kwa sababu ya kuwa na mahusiano na Mondi, alafu kuwa anajaliwa jaliwa vile, anapewa huduma kama zile, kwa kaona kwamba okay, hii ndio sehemu sahihi ya mimi kuwa. Lakini ni story bado haija confirmed, ni dada wa taifa anasema hivyo, kasaini kimya kimya kwa Majizo. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameweza kupost taarifa kusema kwamba breaking news jamani, Aaliyah wa Wasafi asaini mkataba na EFM kisirisiri. Aaliyah wa Wasafi amesaini mkataba na EFM kisirisiri. Hayo ni maneno yake. Akaja kusema kwamba jamani, mambo iko huku Insta story. Nimeandika kirefu kwenye app yangu, yani nimeanzia mwanzo mpaka sababu iliyofanya kufikia hapo. Wasafi wasema kwamba Wasafi nimewaokoa mjue. Hii ilikuwa mpewe surprise. Haya ndo matokeo ya kumix kazi na mapenzi. Hata kwa hiyo Zuchu wasipomuoa kweli baraa lake lazima itakuwa zaidi ya hili, kwamba hata Zuchu Diamond usipomuoa balaa lake itakuwa zaidi ya hili. Kwa sababu kwamba Wasafi ameweza kuwaokoa mwanadada Mange Kimambi kwa sababu amevujisha siri ambayo walikuwa hawajui. Kasaini mkataba na alikuwa anataka kufanya, alikuwa anataka wa surprise, awaambie bibi bana, mimi nimeacha kazi afa na mia EFM. Kwa hiyo kupitia Mange Kimambi ameweza kutoa siri, huenda mdada huyu akaacha kwenda au akaja akatangaza nimeenda kweli. Hicho ndo alichokiandika Mange Kimambi kwamba Wasafi nimewaokoa mjue, ilikuwa mpewa surprise tu, na haya ndo matokeo ya kuchanganya ya kumix mapenzi pamoja na kazi. Diamond alikuwa na date na Aaliyah inasemekana. Kwa hiyo hicho kitu kimepelekea sasa mdada huyu baada ya kuonekana kanyimu haki yake na Zuchu, Zuchu akabidi amchukue Mondi. Hicho ndio kitu kimekuja kutokea, kasaini mkataba EFM, anataka kuondoka zake. Hayo ni maneno sio ya kwangu jamani, ni ya kwake Mange Kimambi. Wasema Zuchu kuna nini dawa taifa? Atupe basi uhondo. Da, nalamba pia huko kwani. Wasema Zuchu ndo main chick sasa hivi wa Diamond kwa sasa. Huyo ni Mange Kimambi anasema kwamba Zuchu ndo main chick kwa sasa kwa Diamond. Ndo habari iliyopo huko mjini. Huyo ni Mange Kimambi anasema, anaambia mashabiki zake. Kwa hiyo sasa hivi mrembo wa Mondi ni Zuchu kulingana na Mange Kimambi anavyodai. Ndio maana Aaliyah ameona sio kesi, bora tu nijikatae, kwa nini niendelee kung'ang'ania? Wasema kama sio huyu tu, hata anasikia anajiita king wa interview MVP naye anataka kusepa zake. Lil Ommy pia anataka kuondoka, mambo ni moto sana. Wasema kwamba akampoteza mtangazaji mzuri jamani, da Diamond aisee, kuwa makini sana aisee. Anasema kwamba kumbe ndo maana Mondi yupo kimya, kumbe wanazagamuana na msanii wake. Wanasema kwamba moja pointi niliyokuwa natumia sana kujibu SS sekondari ni mwanamke katumika kama chombo cha starehe na nikapata tiki. Sasa Narudi tena kusema Zuchu anatumika kama vile chombo cha starehe na mambo yazidi kuwa haya. Wanasema kwani wafanyakazi ndo hawana hisia jamani? Kwani kumpenda bosi wake sio vizuri? Mwacheni hizo bana, mbona kawaida sana. Wanasema sisi letu bando tu, hamna namna. Wanasema kumbe huaga anamchukua Zuchu, kumbe ni kweli. Nilikuwa nazisikia tu sehemu, lakini sikuwa na uhakika 100%. Sasa ndo nimeanza kujua, nimeyajua kweli. Wanasema hii ndio shida ya kuchanganya mapenzi na kazi, kimoja kikifa lazima kivute kingine. Wanasema wewe naye umbea hadi unaboa sana ise. Wanasema chanzo ni Zuchu, inasemekana Zuchu ndo kasababisha yote, Aaliyah mpaka anataka kuondoka. Wanasema kwamba wewe nawe tulitulia hapa sasa unataka kuleta mambo yako tena, hebu tuache basi. Wanasema kwamba hiyo sio hasara ya Wasafi, wangapi wameondoka na wameenda kupotelea huko EFM. Nafasi yake inafanywa vizuri sana na Calypso. Tatizo EFM haina content za kutisha kivile. Wasafi kiachana na kuwa na EFM haina fan base kubwa ya kitengo cha Aaliyah. Siku Dida akifika EFM ndo tutasema kweli kuna pengo, kwa sababu kule atasepa na kijiji cha Waswahili. Dida ni moto sana. Wasema I say kumoa Zuchu sasa imekaaje hiyo sasa Mange Kimambi? Tuambie basi tuweze kujua, maana inasemekana eti Mondi anataka kumuoa Zuchu. Wanasema kwamba Mange ndio maana katika orodha ya wanawake wazuri Afrika nchi yetu haina mwanzo. Niliwasingizia Waha ndo wamepoteza, kumbe hamna. Aaliyah naye na Masha. Jamani. Wanasema kwamba Liliomi yule wa Times FM baba alikuwa barana nusu, huyu wa Wasafi mimi hata simuelewi kabisa. Wanasema kwamba watakao kuamini ni wale wajinga wasiojielewa. Kuna mambo ulisema kuhusu Bidazeni hayakuwa ya kweli, acha drama wewe, ni mwongo mwongo sana Mange Kimambi, sisi tunakujua sana. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini ulichokiandika kabisa. Wanasema kwamba mbona sio siri tena, inafahamika kabisa hiyo, yani kitambo sana, yani muda wote anaenda EFM huyu mdada. Wanasema kwamba mambo iko huku kwenye app ya Wema Sepetu. Wanasema kwamba mambo Okay, so mambo iko huku, kwa hiyo Team Clouds tuna comment wapi jamani? Wanasema kwamba Mange Kimambi kweli au uongo du? Sitaitazama tena refresh jamani. Wanasema Mange mbea sana wewe mwanamke. Haya bana, lakini tumeshakuelewa hivyo hivyo na umbea wako dada. Umbea wa ukweli. Wanasema kwamba follow me please. Wanasema kwamba jamani jamani, mambo ni moto. Mange Kimambi kashatoa siri, Wasafi mkeko kuja, mkaeni tayari kwa sababu Aaliyah end time ana sepa zake kwenda kwa majizo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Ndio kisha comment kwa, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2 Guys Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.